Akukute Bwana Yesu apewe sifa.
hapo. Amen.
Lakini niliporudi jioni nikakuta hakuna mtu hata mmoja isipokuwa ni viti. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na kwa nini Mama Jaki nilirudi hapa ilipofika jioni? Kwa sababu Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa sababu nilipoondoka nilisema mnisubiri hapa, manake nitawakuta hapa. Haleluya.
Amen.
Lakini niliporudi jioni siwezi kwenda mahali pengine popote isipokuwa nitarudi pale nilipoliacha kundi la nani? La Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ndio maana hata asubuhi ninakuja hapa, maana najua ndipo tutakapokutana. Haleluya.
Amen.
Na wewe pia umekuja hapa, maana unajua hapa ndipo tutakapokutanika. Haleluya.
Amen.
Mstari unaofuata.
Akasema, nalisikia sauti yako bustanini,
ndiyo, naliisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, Nikajificha.
nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia wewe ya kuwa u uchi?
akasema, Ni nani aliyekuambia wewe u uchi?
Je, umekula wewe matunda ya mti?
Je, umekula wewe matunda ya mti
niliyokuagiza usiale?
Niliyokuagiza usiale.
Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa,
Adamu akasema, mwanamke uliyenipatia huyo awe pamoja nami, ndiye aliyenipa matunda ya huo mti.
awe pamoja nami, ndiye aliyenipa, matunda ya huo
Bwana apewe sifa. Shikilia hapo mwinjilisti. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana yake tunachokizungumza mchana wa leo ni kitu gani? Mungu ameshuka jioni. Ni nini kimemshusha Mungu? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana yake Mungu alikuwa anawapenda hawa watu. Sema amen.
Amen.
Mungu alikuwa anawathamini hawa watu, kwa sababu safari ya kutoka mbinguni anaacha enzi na mamlaka, anashuka bustanini nyakati za jioni. Kuna vitu ambavyo ikifika jioni alikuwa analeta kwa hao watu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna vitu ambavyo alikuwa anawaletea. Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini huku nyuma kuna elimu imepita, na hii elimu iliyopita imewatoa watu kwenye nafasi na mahali ambapo Mungu alikuwa amewaweka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na Mungu anaposhuka hiyo jioni, anakuta hawaoni pale alipowaacha, anaita. Haleluya.
Amen.
Si ndio? Sasa badala ya kuwakuta watu, anachukua jukumu lingine la kuita, kwa sababu mahali alipowaacha hawapo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Angalia wanaoitwa kitu wanachosema. Mko wapi? Wanasema tuko huku. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini utaratibu ulikuwa sio kuita, lakini utaratibu ilikuwa ni kukutwa mahali Mungu alipokuacha kwenye nafasi. Haleluya kanisa. Tunaelewana kanisa?
Amen.
Tunaelewana kanisa?
Amen.
Mungu anashuka hapo, anakuta hakuna mtu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya tena.
Amen.
Nini tunachokiona kwa watu wa Mungu? Mungu alipomuumba mtu yeyote ambaye amekaa hapa, mimi na wewe mchana wa leo, nilifundisha haya masomo. Liko kusudi ambalo ameliweka ndani ya maisha yako. Kuna kitu ambacho Mungu amewekeza ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kile kitu ambacho Mungu amewekeza ndani yako, kuna mahali ambapo ameadhimia kukuweka duniani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maana yake Mungu anaposhuka na hizo baraka, Mungu anaposhuka na hiyo afya, Mungu anaposhuka na funguo ambazo anahitaji ufungue mahali fulani, maana yeye sio anayefungua, maana anasema yeye anazo funguo, lakini anayefungua ni wewe mwenyewe baada ya kukabidhiwa. Haleluya.
Amen.
Anatarajia kumkuta mtu mahali ambapo amemweka. Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana yake amekuweka mwinjilisti hapo, amemweka mama hapo. Anatarajia akishuka akukute hapo mahali ambapo amekuweka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anaposhuka akakuta pale mahali ambapo amekuweka haupo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana yake kile alichoshuka nacho hauwezi ukakipata, kwa sababu Anaachilia kwa sababu ya nafasi. Haleluya.
Amen.
Haachilii kwa sababu amekuta mtu yuko mahali popote, lakini anaachilia kwa sababu amekukuta kwenye nafasi ambayo alikuacha. Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Jiulize mchana wa leo, ni kweli uko mahali ambapo Mungu alikuacha? Na kama hauko mahali ambapo Mungu amekuacha, matarajio katika maisha uliyo nayo ni nini? Ni kipi unachotarajia? Bwana apewe sifa.
Amen.
Unatarajia upokee nini? Unatarajia upate nini? Unatarajia uone nini kwenye maisha yako, ili hali umetoka kwenye nafasi ambayo Mungu amekuweka? Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa tena.
Amen.
Simama juu kwa miguu yako. Cha kutumaini
ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama,
ndiye mwamba ni salama, njia yangu. Amen. Tukae. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya tena. Haleluya tena. Haleluya.
Amen. Amen.
Amen. Unatarajia nini katika maisha yako ikiwa umetoka kwenye nafasi ambayo Mungu amekuweka? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka nikuambie kwamba hatupokei kwa sababu tuko duniani. Haviachiliwi kwa sababu Mungu anatuona, vinaachiliwa kwa sababu ya nafasi aliyotuweka alipotuacha duniani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Manake kama umetoka nje ya nafasi atakuja, lakini uwe na uhakika ya kwamba atakutoa na ataweka makerubi, usirudi tena kwenye hiyo nafasi. Maana Biblia inasema ya kwamba malaika wale waliotoka katika enzi zao Mungu atawafanyeje? Bwana Yesu apewe sifa. Watapewa adhabu. Hebu fikiria mtu huyu tu, walihama mahali ambapo wamewekwa, wako ndani ya bustani hiyo hiyo, lakini kuna mahali ambapo Mungu amewaacha, na alipokuja kwenye nafasi ambayo wamewaacha, wamekuwa wameondoka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya tena.
Amen.
Haleluya tena.
Amen.
Haleluya tena.
Amen.
Haleluya tena. Kwa hiyo mchana wa leo tunazungumza nini? Kurudi kwenye nafasi ambayo Mungu alituacha. Kurudi kwenye nafasi ambayo Mungu ametuacha. Maana tukirudi kwenye nafasi, maana yake Mungu anapokuja na majawabu lazima tuyapokee, kwa sababu tuko ndani ya muda. Haleluya.
Amen.
Tuko ndani ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Tuko ndani ya nafasi. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Lakini ukiwa nje ya nafasi, hebu fikiri ikiwa umeajiriwa mahali, lakini kila panapokucha wewe uko nyumbani unaendelea na shughuli zako na hauripoti kazini, ni kitu gani kinachoendelea? Bwana Yesu apewe sifa. Wana wengine wenye busara wanaweza wakaanza kukupunguzia mshahara maana hujafanya kazi, lakini mwingine anaweza moja kwa moja na akakufukuza kazi kwa sababu haujakuwa kwenye eneo ambalo unahitajika. Sema amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hebu mwinjilisti nisomee mbele Mungu baada ya hapo kuona ameweka watu ambao ni wajinga na alipokuja wamefanya vitu vya kijinga, ni kitu gani ambacho Mungu alikifanya?
Bwana Mungu akamwambia nyoka, Kwa sababu umefanya hivyo, Umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako.
Na mwanamke,
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa uchungu utazaa, Watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala.
Ndiyo.
Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza.
sauti ya mke wako,